Wako. Sisi si watoto wako. Na Kimani Ichung'wah, inafaa ujue hii Kenya mahali imefika, nyinyi ndio mnaharibu ama nyinyi ndio mnatengeneza. Point number one, Natembeya, toa makucha. Natembeya, usitishwe. Na Atwoli unaona wanasema watoto wanajiabduct wenyewe, ni watu wamekula, hii serikali imeisha. Na Atwoli ni mzee, inafaa uitishe retire uende nyumbani. Nataka niambie Kimani Ichung'wah ya kwamba kule Western sasa tumeamua kiongozi wetu ni George Natembeya. Hizi vitu uliongea sana ukasema oh, Natembeya wakati alikuwa komanda wa nini? Natembeya alikuwa regional commissioner, ati alikuwa watu walikuwa wanauliwa wanatupwa River Yala, ati Natembeya ndiye alikuwa anahusika. Mimi nataka niambie Kimani Ichung'wah, kama uko na evidence ya kwamba ulikuwa na evidence hiyo mwaka Natembeya alikuwa anaua watu akitupa Yala, kwa nini hamkupeleka Natembeya kotini? Namba 2, Natembeya ukasema ya kwamba Kimani Ichung'wah ukasema ati Gachagua ndiye anahusika kwa hii abduction. Kwa nini usichukue Gachagua upeleke kotini na andikishe report DCI? Mimi nataka niambie Wakenya kwamba hii maneno ambayo Kimani Ichung'wah alitoa pale Bungoma, ingekuwa mtu wa upinzani ndiye alitoa hii maneno, sasa angekuwa headquarter ya DCI, angekuwa amefungiwa. Nataka niambie Kimani Ichung'wah ya kwamba wewe kule Mount Kenya kumekushinda kupanga, unaenda kupanga Western kwa sababu unataka kufurahishe Ruto. Mimi nataka niambie Ruto, kama Ruto mwenyewe alikubali mbele ya baba ya kwamba abduction iko na akaongea, na hata tarehe 25 I hope kila mtu aliona Ruto akisema mambo ya abduction, na Ruto mmoja akakubali. Last year alikuwa anaitwa Zakayo, this year aitwe Kasongo. Alikubali mwenyewe ya kwamba hii Kasongo tutasonga tu pamoja. Wewe kama Kimani Ichung'wah, hata kama ukiwa ni chifu hapa ama ni minority majority leader kwa parliament, hata kama wewe ni majority leader, be a listener. Sikiliza ground inasema nini. Nyinyi ndio mnaharibia Ruto 2027, kwa sababu wakati mna defend Ruto na watoto wetu wanapotea, watoto wetu wanakufa, inamaanisha nyinyi kazi yenu ni kukula tu, amujali maisha ya Wakenya. Watoto hawezi kuwa wanapotea, alafu unaenda kuelect governor ambaye anasimamia kaunti mzima, wewe unasimamia constituency. Constituency ni kadogo hivi, Kimani Ichung'wah anasimamia constituency. Na mimi nataka nishukuru governor kwa sababu alikuwa anacheka tu akimwambia wewe, huyu anaongea nini? Alikuwa amekudharau. Na kama nyinyi ni wanaume, nini mlikuwa mmepanga goons? Hata kuna watu walichukuliwa nyumbani kwetu wakalipwa 200 200 waende zuie Natembeya asiingie, lakini kichapo waliona mmoja wako hospitali Matungu, walipigwa kichapo. Hii mambo ya kutumia vijana, atulipe kijana aende apigie kiongozi mwingine kelele, si mzuri. Namba 3, nataka niambie Wetangula na Kimani Ichung'wah. Wetangula, watu wako kwa matanga ya mama yako, ati wewe umepima uniform ya Ford Kenya. Stupid. Stupid. Wetangula, mama mimi Nuru Okanga, mama yangu amekufa. Hata kama mimi ni mtu wa chama ya ODM, siwezi kupima uniform ya ODM watu wakuje nayo matanga. Napima nguo ambayo inafanana, watu wakuje waomboleze mama. Wetangula ameenda amechukua kofia Ford Kenya, t-shirt ya Ford Kenya, hata amevaa watu. Na ukiangalia watu wa Ford Kenya ndio walikuwa na heckle Mr. Natembeya. Nataka niambie Wetangula, we ni mwanaume ambaye ni muoga, ndio maana Njeri alikuchapa makofi, ulipigwa na hukusikia, na huyo ni mwanamke. Sambusa akikushika atakufanya. Unajua viongozi, ile shida yuko anatembea na security, lakini akikuja one on one, Wetangula akuje naweka kando, Kimani Ichung'wah kando, Mudavadi kando, hiyo timu yote napiga, si mchezo, ni shida tu, anakuja bodyguard, security nini hapo atakulemea na maaskari, lakini one on one wapange laini naua na piga ngumi mingi, mtu akitoka hapo mwingine hana meno, mwingine mdomo imekaa hivi, mwingine mapua prrr, damu, yani napiga tu kupiga. Mimi si mchezo. So mimi nataka niambie Wetangula, Wewe Western hauko saa hii. Nataka niambie Mudavadi, Western hauko. Nirudi niambie huyu Atwoli, Western unajiforce. Mwisho nataka niongeleshe mjinga mwingine ambaye anaitwa Waluke, mwizi. Wewe ni criminal mkubwa Western, na Waluke ni mwizi Kenya mzima. Nani ajui Waluke alikuwa amefungwa wakati wa uhuru? Nani ajui? Mtoto mwenye amezaliwa sasa kwa tumbo ndiye anaweza jua Waluke ni mtu mzuri. Waluke ni mwizi, na nilisikia Waluke akisema ati nikikukuta ukinitusi utajua mimi ni nani. Mimi Nuru Okanga nasema Waluke we ni mwizi, kuja tuonane na we. Na usinitumie vijana. Kama we ni mwanaume unabebanga gym na pia mimi na train mzuri, kuja tukutane mundu kwa mundu. Huwezi nipige Waluke, huwezi. Huwezi, huwezi. Hao watu wote wako kwa serikali, hao watu wote. Mwenye anaweza nitishia tu kidogo ni Faruku. Ah, huyo Faruku tu ndio mimi naogopa peke yake. Lakini hao watu wote hao tukienda ngumi, haki ya Mungu bwana, naweza pigana na wao one on one. Faruku tu peke yake ndio naogopa. Faruku huyo ndio anaweza pelekana na mimi, huyo anaweza nipiga juu ni mrefu, ananipiga ngoto. Faruku anaweza nipiga hapo nimeti. Lakini hiyo timu nyingine ipange laini, napiga wote. Lakini kwa Faruku ananiogopesha. Waluke, we ni mjinga wa mwisho. We ni mjinga. Waluke, we ni mjinga. Waluke, we ni mjinga na we ni mwizi. Na kama naongea uongo, Waluke sio mwizi, wakuje wanishike, tuende kotini, tuende mahali paka alikuwa amefungwa, wafungue faili, tuone kama hakuiba. Si mimi ndio maana nimekuambia naongeanga zile vitu ziko. Waluke is a criminal. Mwizi wanaita aje kwa kizungu? A thief. Waluke is a thief. A thief is a thief. A thief is a thief. Mwizi ni mwizi. Hata ukatwe mkono bado utaitwa mwi. Waluke anaogopa kuongelesha Ruto vibaya kwa sababu akikosoa tu Ruto pap, ile kesi yake inafunguliwa faili. A thief is a thief. Mimi Nuru Okanga, mimi si mwizi. I'm not a thief. Me, I'm straight, I'm straightforward. Sijasoma mzuri. So mimi nataka niambie Waluke, Waluke, enda utishe watu wa constituency yako. Na sisi tumeamua Western, George Natembeya ndio kusema Waluke, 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 sura mbaya kama kiatu, soli ya kiatu, hata ujioni ukiongea. Jipige picha, ujiangalie kama mnaongea. Ongelesha Natembeya kama kinara. Natembeya ni governor. Na nisikie tena Waluke umebeba hiyo mdomo yako. Unajua Waluke juzi ni last year nilimpata hapa kwa parliament. Nikamwambia kiongozi. Akaniambia Nuru Okanga, kumbe ananijua. Nuru Okanga, mambo mtoto wetu. Kamwambia poa. Mwambia Waluke sasa wewe ni mweshi, mimi sina kakitu. Unipee kakitu nikule. Unajua alinipea pesa ngapi? 500. Sikuchukua. Walai. Nilimwambia hii pesa kwa sababu vijana wako hapo mbele wanaenda kunihanda, umekuwa na mweshi. Badala wanihande, baki tu nayo. 500 mbunge. Alafu nakuja kuongea Bwana Waluke, tutakanya kwanza wewe. Wewe Waluke wewe. Heshimu Natembeya, wacha nimalizie hii neno. Na kama ni mbaya mnisamee. Kimani Ichung'wah, George Waluke, Wetangula, Mudavadi. Mheshimu Natembeya ni kama venye mnakulanga chakula. Inaingia kwa tumbo, unaenda kwa choo, unatoa, iwezi rudi. Hivyo hivyo mheshimu Natembeya. Natembeya sio rika yenu. Mnipate mzuri. Na nikisikia mkiongelesha Natembeya vibaya, na nimeanza kukabiliana na hawa watu. Juzi tumeona hii government wameanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Sijui kama ni ukweli ama ni uongo ati Faruku alipiga Kindiki kofi. Mimi hii maneno inaenda aje hii maneno? Na Ng'ang'a alisema, ndio mimi nasemanga nabii Kenya na Apostle Ng'ang'a. Ng'ang'a alisema nitatuma kitu mwanzo kukulana nyinyi wenyewe kwa wenyewe, ta control. Unaona makofi imeanza. Next hatuwezi jua itakuwa nini.
So Farouk na Kindiki. Farouk uko na sauti kubwa. Kindiki Mungu alimuumba venye iko hivyo. Lakini sasa bahati mbaya Kindiki amekalia kiti yenye sio yake. Wakenya waliamuka asubuhi wakachagua Gachagua na Ruto. Na wakachochea wakachochea, Gachagua ako nyumbani. Na sasa hivi tumesema Gachagua ndio coach wetu. 2027 hii timu yote nyumbani. All the best Baba Raila Odinga. Happy New Year. Mwezi wa pili imefika, tarehe 25 ulienda mtihani, matokeo inatoka. Matokeo ni tarehe 26 asubuhi, tutakuwa tumejua baba aka Addis Ababa ama yuko. Tunaomba Mungu yote wa miungu, wa Danieli, wa Ezekiel, wa Yusufu, wa nani, wa Ezekiel wa Biblia, sio Ezekiel wa sahi, Ezekiel wa Biblia. Hey, wewe vitu zenye Ezekiel alifanya wa Biblia unaweza linganisha na Ezekiel wa Mavueni? Na tunataka pia Ezekiel wa Mavueni atuambie shamba eka 200 alipata wapi na alikuwa anafanya wapi kazi. Wewe unaweza kuwaje na shamba eka 200 na hujaiandikwa kwa serikali, atukupiga tu piana? Kwani watu wangapi wamepiga piana hata hawajanunua kuota? Hiyo shamba alipata wapi? Hiyo ndio swali atuambie. So Raila Odinga, all the best, tunakuombea sana upate hii kiti ili Afrika iunganike. Mimi sina ubaya na Raila Odinga, ni maimenda. Happy New Year baba, mahali popote ulipo, lakini umenitupa sana, lakini kimwili tuko mbali, kiroho tuko na baba bamba kubamba, tuko pamoja kiroho, kimwili ndiye ako mbali. Naomba before aende Addis Ababa tukutane, tupigwe tu picha, ni picha tu, naomba tu picha picha. Tulipigwa mingi, lakini hii mwaka naomba Raila Odinga mahali ako tukutane, tupigwe picha, niende nitoe nipeleke kwa nyumba yangu ushago, na niweke kwa tingatinga yangu na niweke kwa duka kama the president of Africa nzima. Thank you very much. God bless Kenya.